وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي
Na akasema Musa kumwambia kaka yake Harun pale alipoondoka, tunarudi nyuma huko kabla hajaondoka, akamwambia khlufni, niwakilishe mimi, fi qaumi, katika watu wangu. Khlufni yani kun khalifatan anni, kuwa khalifa kwa niaba yangu, niwakilishe mimi. Haruni ni mkubwa kwa umri, lakini mwenye cheo hasa ni Nabii Musa. Kwa hivyo Nabii Musa anaondoka, akamwambia Haruni, kaa wewe uwe kiongozi wao wakati mie sipo. Kwa hivyo zile siku zote 30 na zile 10 zilizoongezeka, kiongozi alikuwa nani? Haruni, kwa mujibu wa amri ya nani? Ya Musa alayhi salam. Khulufni fi qaumi, niwakilishe mimi katika watu wangu. Kaimu uwenyekiti kwa muda, be acting chairman, kuwa kaimu mwenyekiti kwa muda hapa, simamia watu hawa mpaka nitakaporudi. Kampa mamlaka Harun kaka yake. Ehe,
وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
wa aslih, napatanisha, tengeneza mambo. Ukiona yanaharibika usiyaache yaharibika, ingia uyafanyeje, uyatengeneze. Wala tattabi, wala usifuate sabila, njia almufsidina, ya waharibifu. Watu wanaotaka kuharibu mambo usiwasikilize, usiwaruhusu wala usiwafuate. Na huu ndo wasia wake wakati anaondoka. Fanya mawili, aslih, patanisha, tengeneza, wawe kila wakati wako pamoja, wasivurugane, na usifuate njia ya waharibifu. Akitokea mtoto kutaka kuharibu umoja, kutaka kuharibu mambo hapa, usimruhusu, usimwachie. Na huo ndo uongozi, na hizo ndo hadidu za rejea za kazi yake. Terms of references akampa, akamwambia nakupa majukumu makubwa mawili. Kwanza tengeneza, tumia mbinu yoyote watu wao wanapatana, mambo yanakwenda vizuri, na halafu usiruhusu mtu yoyote mharibifu kupenya akafanya jambo lake. Ndio kazi alizomwachia Yesu. Wala tattabi, wala usifuate sabila almufsidin, njia ya mafisadi, watu wenye kuharibu. Twende
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه.
hapo, tulia. Walamma jaa Musa, na pale alipokuja Musa limiqatina, kwa ile ahadi yetu. Miqati katika lugha ya Kiarabu inatumika kwa maana ya eneo na maana ya muda. Ndio ile miqatul haji. Miqatul haji ni lile eneo la kuhirimia, linaitwa miqat, kile kituo ambacho hutakiwi uvuke ile umeshakusudia kuhiji na ushaonesha nia yako na mambo yake ushayaanza, inaitwa miqati. Na vile vile miqati inakuja kwa maana ya nyakati, kama vile nyakati za sala, nyakati za kufunga, nazo ni miqati. Kwa hivyo inawezekana ni wakati, inawezekana ni eneo. Hapa limiqatina, kwa eneo letu la kukutana na wakati wetu wa kukutana, kwa sababu tumeongezea tena siku 10, yote yamekwenda sawa. Ikiwa miqati kwa maana ya ahadi ya eneo au ahadi ya wakati, zote zinakubaliana. Alipokuja Musa kwa ajili ya miqati, makubaliano yetu, mahala tulipokubaliana, wakati tulipokubaliana aje, akaja. Wakallamahu rabbu, na akasemeshwa na Mola wake. Wakallamahu, hey, narudi kwa Musa, rabbuhu, na Mola wake. Rabbu anadhuma hapo, kwa hivyo Mungu ndo aliosemesha, akamsemesha Musa, na sio Musa kumsemesha Mungu. Kote Mwenyezi Mungu anasema wakallama Allahu Musa taklima, na Mwenyezi Mungu ndo alomsemesha Musa kwa maneno kusema naye. Kwa hivyo hapa msemaji ni Allah, sio Musa. Musa kazi yake kusikiliza na kama hajaelewa kuuliza, lakini sio yeye mwenye kusema. Yeye anaomba tu. Msemaji ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio ile kanuni ya kwamba ukiitwa na mkubwa usipayuke wewe. Wewe nenda, umeitikia wito. Sasa mkubwa ndio atakwambia kwa nini kakuita na kwa anakwambia nini. Alafu akikupa nafasi ya kuuliza au jambo hujaelewa utauliza. Sio tena umeitwa na mkubwa ukasema ehe, nilikuwa nakutafuta sana bwana mkubwa, nimekupata, afadhali sikiliza bwana, kuna hili na hili nani kamuita mwenzake sasa? Na tunafanya hivyo, na hata akiwa rafiki yako unavunja itifaki zote, unasahau kwamba yule ni mkubwa na kakuita, unaleta urafiki pale, si mahala pa urafiki pale. Wewe nenda kwanza, hewala, nimeitika, umefika na yeye sasa akwambia, aanze yeye kusema, alafu tena wewe utakuwa na nafasi. Au akwambia nimekuita, kuna lolote unataka kuniambia, kakufungulia pale, sasa mwagika unavyopenda mwenyewe.
Lakini ukiitwa alafu ukafika ukaanza wewe kusema kama wewe ndio ulioita mtu, ushazikosea taratibu za itifaki ya kiuongozi. Tumefahamiana? Wakallamahu rabbuhu, na akamsemesha Musa Mola wake. Rabbu ndio alomsemesha Musa, sio Musa kumsemesha Allah. Yeye kafika pale kuitikia wito, alafu yeye ndo akaambiwa na Mwenyezi Mungu. Ehe.
Qala rabbi arini anzur ilayk.
Basi yakapita mazungumzo baina yao, Mwenyezi Mungu hakuyataja hapa. Mungu akamsemesha Musa kumwambia hili hili, ndio ile wanasema akampa zile amri 10, kampa zile amri 10 kwamba hili na hili na hili nataka likatekelezwe. 10 Commandments, amri 10 zimetajwa katika vitabu vingine, Qur'ani haijataja moja kwa moja. Baada ya Mwenyezi Mungu kumaliza yote kusema, ndio Musa sasa akasema lake. Kasema lipi? Qala Musa akasema sasa, baada ya kusemeshwa na Mwenyezi Mungu, he wallahi yote nimeitikia. Alafu sasa sema rabbi arini anzur ilaika, Mola wangu nioneshe nikutizame. Arini nioneshe, andhur ilaika, nikutizame. Nabii Musa ana adabu za kusema na Mungu. Kwanza akasema rabbi, manake ya rabbi, ewe Mola wangu, arini nioneshe, yani nipe uwezo wa kuona, andhur ilaika, nikutizame. Maanake mimi sikuoni, tunazungumza tu kila siku, kila nikija nasikia sauti tu, sijakuona wewe mwenyewe bwana mkubwa. Sasa hebu nipe uwezo nikuone. Arini nioneshe, andhur ilaika, nikutizame, yani nipe uwezo niweze kukutizama, mimi siwezi kukuona. Nabii Musa anataka kumuona Mungu. Wanarudi wanazuoni wa tafsiri wanajiuliza, kwa nini Nabii Musa aliomba hili? Uko kote hatuoni kama alikuwa na wazo la kutaka kumuona Mungu. Limekujaje ghafla hili wazo la kutaka kumuona Mungu? Kwa sababu kwanza kule Firauni yeye alijiita Mungu, akajitokeza akafanya mambo chungu nzima. Wale wana wa Israeli walipofika pale kwa kuta watu wanaabudu masanamu, wakasema tufanyie na sie Mungu kama walivyokuwa hawa na miungu. Ina maana wale watu wana hamu ya kuabudu wanachokiona. Sasa akaona ngoja nikapime hili, nikapime geji, Linawezekana hili? Ikiwa mimi nitaweza kumuona tena, nitawachukua na wenzangu, twendeni mkamuone jamani, msio mnaabudu vitu vingine, mwenyewe anaonekana. Ikiwa haliwezekani, nitachezea bakora mimi hapa, nitavumilia hizi bakora kwenda kwambia jamani, hilo haliwezekani, mimi mwenzenu nitachezea bakora huko. Tumefahamiana vizuri hapo? Ni sawa sawa na wewe. Kwa mfano, natoa mfano huu tufurahi tu kidogo. Una dada yako alafu anakuambia yule Sheikh Msabaha anampenda mimi, unaweza kumwambia kwamba aje anioe? Unaambia subiri kwanza. Alafu moja kuja Sheikh Msabaha, vipi, unao mpango wa kuoa wewe? Usiletee mambo yako bwana, hebu niache bwana, mimi na mambo yangu sasa hivi sitaki. Haingiliki. Umefahamu? Lakini nao mpango, unaye mtu maalum asina. Basi yuko mtu, unaona, baada ya kusha kufungua mazungumzo ndio unachomeka lile la kwako. Sasa Nabii Musa naye alitaka kutizama Mungu anaonekana, kama anaonekana tena basi watu wako wanataka waje wakuone. Umefahamu akili ya Nabii Musa? Si jitu pumbavu, ni jitu lina akili sana. Usiende tu kichwa kichwa ukakumba watu 4,000 walikuwa wale. Na zamani watu 4,000 walikuwa wengi sana, dunia ilikuwa na watu kidogo sana. Wengine wanasema walikuwa watu kama 4,000 wale. Sasa watu 4,000 kwenda na wote tunaenda tukamuone Mungu, si jambo dogo, mkutano wa hadhara huo. Kwa hivyo lazima kwanza ukapime inawezekana. Hata jambo la kawaida tu, mimi unanijua niko ofisini, halafu kuna watu wanataka waje wanione. Sasa tunataka kwenda kumuona Sheikh Msabaha, inawezekana? Sasa subirini, unakuja kwanza, salamu alaykum Sheikh, nimekuja kukuona. Bwana, kuna watu wanataka waje wakuone, ni waruhusu au una mambo mengine? Kwa leo usiwalete, nitakwambia siku nyingine tutapanga sasa. Ushasalimika. Lakini ukirejea na watu chungu zima mlangoni unafungua, Sheikh Msabaha, nimekuletea watu, shika adabu yako, umestaki mtu sasa hivi, toka na watu wako, sishakuwa tatizo. Kwa bora kwanza ukapime, utizame linawezekana, alafu ndio urudi sasa kwa watu. Kwa Nabii Musa akasema rabbi arini anzur ilaik. Sasa Mwenyezi Mungu niwezeshe nikutizame, nipe uwezo wa kuona nikuone, kwa sababu kwa uwezo wangu mimi siwezi kukuona. Arini anzur ilaika. Qala, Mwenyezi Mungu akasema, akamjibu nini?
Lan tarani,
Hutoniona hata nikikupa huo uwezo, hutoniona. Huto lan, ukisema hutaniona inakwenda mbele huko kwamba haitowezekana kuniona. Ina mjadala mkubwa hiyo lani ya hapo baina ya Zamakhshari na Ibn Kathir, na nimewahi kusema wafasiri wakubwa wale wa Qur'ani wa Zamakhshari na Ibn Kathir, Zamakhshari mwenye Al-Kashaf na Ibn Kathir na tafsiri yake ya Qur'an al-Azim, wanakuwa kuna baadhi ya maeneo wanapishana sana kitafsiri. Zamakhshari anasema lan hapa ni abadia, lan tarani, yani lan tarani abadan, utaniona milele na milele, hutoniona. Ibn Kathir anasema laisa abadiyan, hii ni ya duniawia tu basi. Lan tarani, utaniona hapa duniani mpaka tutakapoingia peponi tutaonana mimi na wewe. Huyo anasema Ibn Kathir anatafsiri hivyo. Zamakhshari anasema hapana, maana yake ni milele, na kila mmoja na hoja zake. Zamakhshari anasema waqalat alyahudu wasema ni waqalu lan nadkhula an-nara illa ayaman, wakasema hatutaingia motoni isipokuwa siku chache.
Madudat.
Akaitafsiri lan ya kule na lan ya kule na lan ya kule kwa maelezo marefu sana, wakavutana kwenye hizo lan. Lan tanalu birra hatta tunfiqu na lan nyingine mbalimbali, lakini muhimu kwa hapa lan tarani, hutoniona. Hata kama nitakupa uwezo wa kunitazama hutoniona. Na za mbele huku zinazidi kuthibitisha, qala lan tarani walakin inzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Twende, lan tarani, hutoniona, walakin inzur ila aljabal, lakini tizama kule kwenye jabali. Kama husadiki kuwa hutoweza kuniona, basi tizama kule kwenye jabali. Maanake anataka kumtoa Nabii Musa wasiwasi kwamba kwa nini kanambia siwezi kumuona. Ni kama vile mtu umemsimamisha, bwana, hebu nisaidie shilingi 1000 na matatizo kwa kweli sina bwana, bwana nisaidie 1000, anatoa pochi, angalia pochi yangu, unafungua na zipu, mna makaratasi na moja unaitwa polisi kwa kuwa unadaiwa shilingi 10,000. Soma na hii karatasi inaitwa polisi, nadaiwa 10,000. Ah, basi basi, si umemthibitishia kuwa wewe mimi sina, mimi mwenyewe nadaiwa 10,000 naitwa polisi hapa. To. Kwa hivyo akamwambia, lakini ndhur ila aljabal, hebu tufungue pochi. Ndhur ila aljabal, tizama kwenye jabali. Fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, likitulia mahala pake utakuja kuniona.
Fasawfa tara.
Litizame lile jabali, likitulia mahala pake utakuja kuniona. Kwa hivyo jabali ukaliangalia jabalini, kwamba Mungu ajitokeze kwenye jabali alafu tuone kama ataonekana. Falamma tajalla rabbuhu liljabali, basi alipojitokeza Mola wake kwenye lile jabali, jaalahu dakka, kukalifanya kule kujitokeza vipande vipande. Jaalahu, kukalifanya lile jabali kule kujitokeza kwa Mwenyezi Mungu, dakka, vipande vipande. Kalla idha dukkatil ardu,
Dakkan dakka.
itakapotwangwa vipande vipande ardhi. Na kwa Kiarabu midaku, kwa mimu dali na kiafu yenye shadda, midaku ni mchi. Huu mchi wa kutwangia kwenye kinu unaitwa midaku. Manake kazi ya mchi kufanya nini? Kutwanga. Kwa daka manake kutwanga, midaku. Na ukiifanya kwa kafu dako ni kugonga hivi, daka ya duku kugonga, na daka ya duku kutwanga. Sasa kwani anayetwanga hajagonga naye? Akipiga mchi kwenye kinu anagonga, agongi? Anagonga, lakini yule kwa nia ya kusagasaga kitu kunakuwa ni kutwanga. Yule anayegonga hivi hivi, basi ndo Arabu asema dakati saatu, saa imegonga. Sisi tunasema saa imelia, lakini wanasema saa imegonga kwa kuwa ile sauti inatoka kwenye ile saa. Falamma tajalla rabbuhu, basi alipojitokeza Mola wako liljabali, kwenye ile jabali, jaalahu, kukalifanya kule kujitokeza kwa Mwenyezi Mungu lile jabali dakka, vipande vipande. Wa kharra Musa, na akaanguka Musa, akaporomoka Musa, saiqa, kapoteza fahamu, kazimia.
Wa kharra Musa, na akaporomoka Musa, yani akaanguka. Kule aya nyingine akasema yakhiruna lil adhqani, wanaporomoka kwa videvu vyao kusujudu. Yabukuna kharra yakhiru. Na kule kwenye Nabii Suleiman alipokufa, ma dallahum ala mautihi illa dabatul ardi taakulu min sa'ata falamma kharra tabayyanat aljinnu an law kanu ya'lamuna alghaiba ma labithu fil adhabi almuhin. Alipoanguka, kharra kuanguka. Kwa hivyo wa kharra Musa, akaanguka Musa saiqa, hali ya kuwa amepoteza fahamu, kazimia kutokana na ile nguvu ya mpasuko wa lile jabali, alipoteza fahamu, alizimia, tetemeko kubwa, jabali likapasuka. Falamma afaqa, basi alipozinduka, ina maana palipita kitambo hapo, kazimia mpaka ukapita muda masaa. Falamma afaqa, basi alipozinduka, qala, akasemaje?
Subhana
Subhanaka, utakatifu ni wako. Anamtakasa nani?
Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka, utakatifu ni wako. Kashakiri, anadumba sasa, anatamka kwa udhati wa moyo wake, subhanaka, utakatifu ni wako. Twende.
Tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin.
Tubtu ilaika, nimetubu kwako, nimetubu kwa kosa hili la kuomba kukutizama. Musa analichukulia kuwa ni kosa lile, kwa sababu kile kilichojitokeza pale kimekuwa kama adhabu kwake. Kwa kule kuzimia, akaona ile ni bakora, akapigwa. Kwa hivyo akasema nimetubu, subhanaka tubtu ilaika, utakatifu ni wako, nimetubu kwako, sirudi tena wala siombi tena kukuona. Wa ana awwalul na mimi ni wa kwanza kuamini.
Mu'minin.
Kuamini nini? Kwamba upo? Kuamini kwamba huonekani. Kwani huko nyuma alikuwa hamwamini Mungu na wenzake wale si washamwamini Mungu? Sasa tena aseme mimi wa kwanza kuamini, kwani ndio kwanza nasilimu hapa? Hapana, mimi wa kwanza kuamini kwamba huonekani. Mwanzo na mimi nilikuwa nafikiri kama inawezekana uwezekana hivi, lakini sasa bwana, na mimi nachukua nafasi ya kwanza, bwana, mimi ndio wa kwanza kuamini kuwa huonekani. Kwa hivyo Nabii Musa akasalimu amri kwamba Mungu haonekani. Kwenye Biblia imeandikwa hakuna aliyemuona Mungu akaishi. Hakuna aliyemuona Mungu akaishi. Wao wanasema ukimwona Mungu unakufa hapo hapo, baada ya kumuona tu unakufa hapo hapo. Sisi kwetu haipo hiyo, lakini wao wanasema hakuna aliyemuona Mungu akaishi. Yaani ukimwona Mungu lazima ufe hapo hapo. Sasa kama unataka kumuona ufe au subiri ufe alafu ukamuone ukono kokole. Jamani, nyie mtapenda lipi? Mumuone mfe au mkae muishi mpaka ufika wakati wenu mfe alafu mkamuone huko baada ya kufa? Haya, katika madhehebu ya Ibadhi na Shia na wengine wanasema Mungu haonekani hata huko kiyama, hata baada ya kufa Mungu haonekani. Haonekani, haonekani. Ndio wao wakina Zamakhshari, abadi abadan haonekani, hata akhera hataonekana. Wasuni walio wote takriban wanasema Mungu ataonekana akhera, lakini duniani haonekani. Haya, twendeni.
Qala ya Musa inni istafaituka ala nnasi birisalati wa bikalami.
Mwenyezi Mungu anaendelea kuzungumza na Nabii Musa. Baada ya yote hayo, Musa kashatubu, lakini bado maelekezo yanakuja. Qala, akasema Mwenyezi Mungu, ya Musa, ewe Musa, inni stafaituka, hakika mimi nimekuteua wewe. Kumbuka hii kazi nimekupa wewe maalum. Hapa kunijia na habari za maombi ya watu wanataka hichi wanataka hichi. Kuna sehemu alimwambia lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahratan, hatutaamini Musa habari yako wewe mpaka tumuone Mungu ana kwa ana. Na ndio maana inaaminika hii Nabii Musa alipokuja kuomba alikuwa si kwa ajili yake, kwa ajili ya wale watu wake, lakini anakwenda kupima kwanza, anatikisha kibiriti, mna njiti? Kama zimo nawaambia hatumieni, kama hamna niwaambie bwana, ili boksi tupu. Kwa hivyo kaja kwanza kupima, inawezekana, ingewezekana kuona yeye, angamia twendeni sasa. Lakini kwa kuwa haiwezekani kumuona yeye, basi hawezi kuambia twendeni. Lakini nayo kimbembe aliporudi kuambia watu wake Mungu haonekani, wakaambia atupeleke na sisi tukaone kwamba haiwezekani, usituhadisie. Akaambia nyote Wakasema sote. Akasema chagueni watu. Wakafanya hesabu, wakasema basi wawakilishi 70. Utaiona inakuja wakhtara Musa 70 rajulan limiqati. Na wao kufika kule, Nabii Musa akasema kule sogeni kule mkaombe kuona, mimi niko huko na kusubirini, nendeni kule. Walipofika nao wakatembea bakora wakarudi wakasema Mungu mkali. Ambia si mmejifanya nyewe wawakilishi watu wenu, mmechaguliwa kwenye baraza la wawakilishi watu 70. Aya, njoni watu 70 kwenye baraza la wawakilishi, nendeni kule, mmefika niko kule. Hakusogea tena Musa kwa sababu ile bakora kharra saika ilishampiga, akasema ikiwa ilikuwa ile safari sijui itakuwa ipi. Tumefahamiana eh? Twende ya Musa eh?
Inni istafaituka ala nnasi birisalati wa bikalami fakhudh ma ataituka wa kun minash shakirin.
Inni istafaituka, hakika mimi nimekuteua wewe, ala nasi, juu ya watu, birisalati, kwa ajili ya ujumbe wangu unaotaka kupeleka kwa watu, wa bikalami, na kwa ajili ya maneno yangu. Habari za kuniona mimi achana nazo, mimi kazi nimekupa ya ujumbe na maneno yangu, basi kafanyie kazi vitu hivyo. Haya mengine achana nayo, hayakuhusu. Nimekuteua ala nasi, juu ya watu, birisalati, kwa ajili ya ujumbe wangu ufikishe, wa bikalami, na kwa maneno yangu ukawaambie ninachokisema. Basi fakum minashakirin.
Fakhudh ma ataituka.
Fakhudh ma ataituka, basi chukua hichi nilichokupa, usitake ambacho sijakupa. Mimi nimekupa nini? Maneno haya na ujumbe, fikisha, basi chukua haya. Wakum minashakirina, na kuwa miongoni mwa wenye kushukuru. Umshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kakuteua, kakupa daraja kubwa la kuchukua ujumbe wake na maneno yake ukawafikishie watu. Haya mengine achana nayo, wasikupelekeshe hao, tunataka hiki tunataka hiki, na wewe ukanijia hapa kwa visingizio vya watu. Hayo achana nayo, kafanya haya nilokupa. Kisha tubu Musa, na bado bakora zinaendelea kucharazwa kwenye mgongo wake. Tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minina, lakini bado anaambiwa anacharazwa, anaambiwa usitoke kwenye mistari, wasikutoe watu kwenye mistari, baki ndani ya mistari, fikisha ujumbe na maneno niliyokupa, mengine achana nayo, na uwe miongoni mwa wenye kushukuru kwamba hichi ni cheo kikubwa nimepewa cha kwenda kusema na Mwenyezi Mungu na kupewa ujumbe na Mwenyezi Mungu niwafikishie watu. Basi shukuru kwa cheo hicho ulichopata, usitake zaidi ya hapo. Twende.
Wakatabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan likulli shay.
Wakatabna, na tukaandika, alaihim, kwa ajili yao, fil alwahi, katika zile mbao. Ndio hizo amri 10 wanazosema alizopewa Nabii Musa. Na lauhi inawezekana mbao, inawezekana mawe, si lazima iwe mbao. Lauhi manake ni bodi tu inaweza kuonesha, inaweza kuwa ya mbao, inaweza kuwa ya jiwe vile vile. Wengine wanasema ilikuwa mawe, yani imeandikika kwenye lile jabali mawe, alafu yanakatika kama matofali, anabeba kila lile, analibeba lile jiwe limeandikwa pale mambo mbali mbali. Wengine wanasema zilikuwa mbao, wengine wanasema yalikuwa ni mawe, lakini muhimu ni bodi zenye kuonesha. Wakatabna alayhi fil alwahi,
Wakatabna lahu fil alwah
nini fil alwahi, mbele
min kulli shay'in maw'izatan
kila kitu mawaidha
wa tafsilan likulli shay.
na ufafanuzi wa kila jambo tukawekea. Ndo zikaja zile ya kwanza, usimwabudu isipokuwa Bwana Mungu wako, usiue, usizini, usiibe, usiseme uongo. Ndo hizo, na ndani ya Biblia zimeandikwa hivyo. Zikaja amri 10 na ufafanuzi wa zile amri 10, ende akaongoze watu, the 10 Commandments, amri 10 ndo za mwanzo za kuongoza hizo, zimekuja kwenye hizo mbao au hayo matofali. Twende
Fakhudhha biquwwatin
basi, zichukue kwa nguvu, zichukue kwa nguvu, sio maana yake ubebe kwa kutunisha misuli. Zichukue kwa nguvu, maana yake zisimamie sawa sawa, zifuate sawa sawa, watu wazichukue. Na ndio yale tunasema siku zote kwamba maana ya kwanza sio kila mahala inachukuliwa. Kule kwenye Surat Maryam vile vile kwamba ya Yahya khudhil kitaba, ewe Yahya chukua kitabu hichi kwa nguvu.
biquwwa
Ukiambiwa chukua msahafu kwa nguvu, maana yake nini? Upige kabari, ufanyeje? Ufunge makamba? Au chukua kwa nguvu, maana yake yafuate mafundisho yake sawa sawa, ndio muradi wake, sio kutumia mabavu. Kwa hivyo maana hapa sio ya kwanza, ni ya pili. Fakhudha biquwa, basi zichukue kwa nguvu hizi amri, yani zisimamie kisawasawa, zitekeleze inavyopasa.
Twende, waamur ahlaka,
Ya'khudh bi ahsaniha.
Waamur ahlaka, na waamrishe watu wako, yakhudhu biahsaniha, wazichukue kwa uzuri wake. Wale wameambiwa kwa uzuri, lakini yeye kaambiwa kwa nguvu, kwa sababu yeye ndio msimamizi. Akenda nao kwa mambo ya ulegelege, wataziacha. Azisimamie kisawasawa. Na watu wenyewe ni watu wa kudeka, mara wanataka Mungu awaletee hiki, mara kile, mara na sisi tufanyie Mungu wa kumuona tumwabudu, mara hivi. Kwa hivyo uwe umezisimamia sawasawa kwa nguvu zote, lakini wao wasichukue kwa wema wake, wasichukue kwamba hizi ni njema na zina faida kwao, wasiwe na imani ya kwamba sheria hizi zimekuja kutubana au kututesa ngumu. Twende.
Saurikum dara alfasiqin,
Nitakuonesheni mji wa watu waovu, nitaufanya nini? Saurikum, nitakuonesheni dara, mji alfasiqina, wa watu waovu wale, vipi nitaufanya wale waliokuteseni, nitakuonesheni nitakavyowafanya, ili mpate na nyinyi faraja, kwa sababu ile adui yenu naye akipigwa bakora sawa sawa, wewe unaona raha, alitutesa na semwache ale kisago. Nitakuonesheni dara alfasiqina, mji wa watu waovu uko vipi. Kwa hivyo nyinyi msije mkarudia kufanya makosa kama yale ya wale watu waovu waliotangulia. Twende.
Saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq.
Saasrifu an ayati, nitazikengeua aya zangu, yani nitazigeuzia upande wa pili aya zangu, ile miujiza yangu au aya zangu za Taurati, lakini zaidi hapa miujiza nitaigeuzia upande wa pili kwa wale ambao wanafanya kiburi katika dunia. Badala ya kupeleka kwa rehma, mimi nitazipeleka kwa upande wa nini? Wa adhabu. Ndo nitageuza mambo. Kama inna Allaha ghafurur rahim, kwa wao nitasema inna Allaha shadidul iqabi, Mwenyezi Mungu mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma. Mimi nitaikengeua, nitaigeuza, sema sasa kwenu nyinyi inna Allaha shadidul iqab, Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Kwa hivyo nitapeleka mambo kinyume kwao. Sausrifu an, ikija an manake nitawageuzia zile aya zangu upande wa rehema, kwa wao zitageuka adhabu. Mvua ni ya neema, na ikinyesha wakulima wanashangilia kwamba kilimo kitakuwa vizuri, mazao yatavunwa vizuri, lakini mimi nitawapelekea mvua, hawatoishangilia, wataichukia, itawafanyia mafuriko, mambo yaharibike. Upepo ni mzuri, unaondoa joto, watu huvua nguo wakasema nipate upepo, napunga upepo. Wao nitawapelekea upepo utakaoizua mapaa ya nyumba zao, nguzo zitaanguka, mambo yaharibike. Zile zile aya zangu nitazigeuza upande wa pili, ziende kwa upande wa nakama, kwa upande wao. Tumefahamiana?
Naam.
Alladhina yatakabbaruna, lakini wale ambao wanafanya nini?
Takabbar
Kiburi, wanajiona nini? Wakubwa wao katika dunia, hawataki kusikiliza amri ya Mwenyezi Mungu. Yatakabbaruna nini?
fil ardi bighairi alhaq,
Katika dunia pasina haki. Kama kuna haki unaruhusiwa kujifanya wewe mkubwa pale penye haki. Kwa mfano, ikiwa watoto wadogo wanafanya zogo, hapa tulikuwa tunasali leo, tuko ndani ya sala, kuna watoto fulani kwa wanafanya zogo, mtu mmoja akaja nyuma, namsikia anasema, anaambia ni watoto, kama mtaki kusali tokeni nje, msiwafanyie fujo watu wanaosali. Sawa, kile ni kiburi, lakini kiburi kile kizuri, kwa sababu kinaweka nini? Nidhamu, kwamba nyinyi ni watoto wadogo tu hapa. Kwa hivyo mnachotakiwa mfahamu kwa watoto wadogo, hamtaki kufanya zogo hapa. Kama hamtaki kusali tokeni nje, kama mnasali salini. Hicho ni kiburi, lakini kwa haki. Tumefahamiana? Hata mkeo wakati mwingine unaweza kumfanyia kiburi, lakini cha haki. Kwambia sikiliza bwana, mimi ndo mumeo, mimi ndo nilokuoa, mimi ndo nilopinda goti, mimi ndo nilotoa mahari, mimi ndo hivi, mimi ndo hivi. Sasa sababu wako unamsikiliza mtu mwingine katika maslahi ya nyumbani kwetu, sitaki nyumba yetu, sitaki kusikia mambo hayo. Kile ni kiburi, lakini kiburi cha haki. Tumefahamiana? Yaani mtu anaweza kakanua maskini kapata vijipesa siku hiyo, akapita akakuta mahala mchele mzuri kilo 50, akabeba akapeleka nyumbani. Kakaa baada ya wiki, anaambia mwangu ule mchele umekwisha hapo. He, kilo 50 tumekula vipi sie? Ah, unajua alikuja shoga yangu akauona, nikamchotea kidogo nikampa. Na jirani unajua alitaka kufanya chila, nikampelekea robo. Chila, wewe bwana wewe, wacha upumbavu wako huo, mimi ndio mume ndio kuoa na mwenye bajeti yako, silete upumbavu. Hicho kiburi, lakini kiburi cha nini? Cha haki, kwa sababu mambo hayendi kama hujaonesha ukubwa wako pale. Usije ukanyonya, ah, mke wangu bwana, unajua unaniharibia bajeti, unavyofanya hivyo sivyo jamani. Ah, takabbar bila haki, fanya kiburi lakini kwa haki, yaani kuwa mkubwa pale, lakini ukubwa wako uwe ni ukubwa wa haki. Kwenye kikao mnakwenda, wewe ndio mwenyekiti wa kikao, Kila mmoja anasema, yule anafanya zogo, yule hatoi pointi, yule anamvuruga mwenzake, unagonga meza hivi. Hey. Kikao hichi kina mwenyekiti, eh? Mtafukuza mtu kwenye kikao sasa hivi. Naomba utulivu na nidhamu. Haya, zungumza wewe, nyote kimya. Kiburi, lakini bil na kama hukufanya hivyo watakuchezea, utakuwa si mwenyekiti, utakuwa mwenye kumbi.
Bilhaq.
Tumefahamiana? Watakukhanifu. Kwa hivyo bil haqi kinafaa. Twende.
Wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha,
Na wakiona kila muujiza hawaamini kwa sababu ya muujiza huo. Tumesema aya hapa ni muujiza. Wakiona kila muujiza hawaamini kwa sababu ya muujiza huo. Twende.
Wa in yarau sabila rushdi la yattakhidhuhu sabila,
Na wakiona njia ya uongofu hawaifanyi kuwa ndio njia ya kupita. Wa in yarau sabila alghayyi yattakhidhuhu sabila, na wakiona njia ya upotofu ndio wanaoifanya njia ya kupita. Tulia sana hapo. Hizo ni tabia za watu waliotoka kwenye mistari. Wakiona kila muujiza hawauamini, kila alama hawaiamini, kila ishara hawaiamini. Mwenyezi Mungu analeta ishara chungu nzima. Mungu anasema na watu kwa ishara, pasiwe lawama kwa wanaodorora. Kaleta ukimwi duniani kutufundisha nini? Kwamba chovya chovya si nzuri, twende kwa nidhamu. Lakini watu la yu'minu biha wala hawaamini, wanaona tu ni maradhi yamejitokeza, itapatikana dawa basi. Kaleta corona kwamba jamani, kuna vyakula vingine msile, sio kila kinyama kinaliwa tu, viko vya halali na viko vya haramu. Imetokea tu maradhi yale, ushapambana nayo, dawa itapatikana, basi hatuchukulii sisi kama ile ni alama ya mawaidha. Tumefahamu?
Naam.
Na wa in yarau sabila rushdi la yattakhidhuhu sabila, na wakiona njia ya uongofu hawaichukulii njia kwamba ndoa ndio njia ya uongofu, wao wanataka starehe bila ndoa. Kutafuta riziki ya halali ndio njia ya uongofu, wao wanataka utajiri wa haraka haraka kwa njia za mkato za haramu. Tena wanakuona we mzembe, mjinga, utabaki hivyo siku zote we. Kuiba haramu, rushwa haramu, sio nini haramu, sio nini, basi utabaki hivyo hivyo. Wenzako wanaendelea, wewe utabaki hivyo hivyo. Hawataki kuifuata njia ya uongofu. Wa in yarau sabila alghayyi yattakhidhuhu sabila, na wakiona njia ya upotofu ndio wanaifanya njia ya kupita shortcut, mambo yao yafanikiwe. Kuna mtu mmoja aliniambia, sasa Sheikh Msabah, inaonekana wewe ujana wako hujautumia vizuri. Nikamwambia vipi? Akaniambia ulikuwa handsome, lakini inaonekana hawa uliwapitia kushoto hawa akina dada. Nikamwambia ndio, sijautumia vizuri, lakini nataka kutumia vizuri, nitapokea peponi. Urban atraban li ashabil
yamin,
huko nitakwenda kutumia vizuri. Hapa wacha iwe sijautumia vizuri, nimeutumia kiasi tu. Makali ya upanga bado yapo. Sasa hiyo ndo anataka ile sabila alghayyi yattakhidhuhu njia ya upotofu waishike kuwa ndio njia ya kupata.
sabila,
Njia ya uongofu waiache, waone kwamba ni ushamba, ni kurudi nyuma, ni ujinga, ni kutoelimika, huja wash brain, hujakosha ubongo, bado una dasi linkuganda, una nongonongo hivi, una tongo, bado hujachangamka, mshamba mshamba hivi. Kumbe wanataka upite sabila alghayy. Tuende mbele.
Dhalika biannahum kadhabu biayatina wa kanu anha ghafilin.
Dhalika, imekuwa hivyo, biannahum, kwa sababu wao, kadhabu biayatina, wamezikadhibisha aya zetu, wameziita uongo aya zetu zozote zile, ikiwa muujiza, ikiwa zile za Qur'ani, za Taurati, wameona ni uongo mtupu, si ukweli, wakati zile zilikuwa ndo mwongozo, ndo sabila rushdi, ile ndo njia ya uongofu. Wakanu anha ghafilin, na walikuwa nazo hizi wameghafilika, yani hata habari nazo hawana, hawamo kabisa, hawajui hasa kama zipo hizi, wala wazizingatii wala wazitii maanani. Matokeo yake ndio hayo, wameharibikiwa. Songa mbele.
Walladhina kadhabu biayatina wa liqa'il akhirati habitat a'maluhum.
Walladhina kadhabu biayatina, anarudia tena wale wale, na wale waliokadhibisha aya zetu, Wakaziita uongo, hawakuzizingatia, hawakuzifuata. Kadhabu ayatina,
Wa liqa'i al-akhirati
na kukutana na mkutano wa akhera, wakaukadhibisha mkutano wa akhera, wakasema hakuna kukutana na Mungu. Mungu kaumba mara moja, imefyetuka ndo imetoka hiyo, hakuna tena kurudi kwake na kuulizwa ulifanya nini duniani. Liqa'il akhirah, mkutano wa akhera wameukadhibisha kwamba hakuna akhera ya kukutanishwa ukahesabiwa ukahojiwa. Ngoja nikupe mfano mzuri. Ikiwa mtu unafanya kazi kwake akakwambia nakupa 10,000, nenda sokoni kanunulie vitu vya mchuzi pamoja na kitoweo. Wewe ukajua kuwa huyu nikishamnunulia kitoweo nikampeleka nyumbani na vitu vya mchuzi hatoniuliza kwamba umetumia shingapi, tunguli umenunua shingapi, pilipili shingapi, kitunguu shingapi, batata shingapi, nyama au samaki shingapi, hatoniuliza. Zikibaki chenji unafanyaje? Ha? Lakini akwambia sikiliza, nakupa 10,000, kaniletee kitoweo cha samaki, kiasi chakula nyumbani cha mchuzi na vitu vya mchuzi kadha kadha, halafu kirudi tufanye mahesabu. Ikibaki chenji unafanya vipi? Unarudi maka, au kama unataka kuiba lazima upige mahesabu makali pale. Kama tungule umenunua za shilingi 300, utasema hapa 500, utapata 200 ya kahawa yangu mie. Kitunguu maji 500, nitamwambia hapa 700, utapata 200 ya kahawa. Mpaka ufanye ujanja fulani vikudanganya. Lakini vyovyote vile atakapokuwa akikutaka mrejesho wa mahesabu, kazi yako inakuwa ngumu. Ndio inaitwa returns kwenye mambo ya nini? Ya uhasibu. Kwamba ukipewa pesa ziko loose money, zinaitwa loose money, lakini unaambiwa lete returns, lazima ulete receipt, umezitumia vipi, lazima uainishe mpaka zikamilike ziwe sawa na ulizopokea au zilizotumia na ulizorudisha, lazima zilizotumia zote uzithibitishe kwa receipt. Sasa na Mwenyezi Mungu nasi katupa uhai, katupa neema, kila kitu, alafu atakuja kutuuliza, ehe, nilikupa hiki, nilikupa hiki, nikakupa hiki. La tazulu qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusala an arba, haitaondoka miguu ya mja siku ya kiyama penye kuhojiwa mpaka ulizwe mambo manne.
arba
Moja, an umrihi, umri wake, wa an shababihi, na ujana wake, wa an malihi, na mali yake, wa an ilmihi, na elimu yake, vyote atauliziwa. Kwa hivyo sasa ile liqai al-akhira ukiwa huiamini utajifanyia unavyotaka duniani, lakini kwa utaamini kwamba kutakuwa na mkutano wa akhira wa kukaguliwa na kuulizwa na kuna maswali, itabidi duniani ujipange vizuri, naishi vipi ili nitakwenda nikajibu maswali yanayotokea. Wa liqai al-akhira.
habitat a'maluhum,
Hao habithat amaluhum, vimeporomoka vitendo vyao, havitakuwa na thawabu hata kama ni vyema. Wako watu wanasema, mmoja aliuliza Sheikh Msabah, hawa wazungu wanafanya mambo mazuri sana, hivi Mungu siku ya Kiyama hatawapa pepo hawa? Kaniuliza mtu swali hilo. Nikamwambia ikiwa wana imani ya Mwenyezi Mungu kama tunavyoieleza sisi watapata pepo, lakini kama hawana imani ya Mwenyezi Mungu kama tunavyoieleza sisi hawana pepo. Moja hiyo, habitat, amali zao zitafanyaje?
a'maluhum.
Zimeporomoka, yaani manufaa yake yatakuwa ya hapa hapa duniani tu, akhera hawatofaidika na vitendo vyao vile, hawatopata thawabu wala hawatopata pepo, isipokuwa jambo moja tu wameeleza wanazuoni. Anawezekana mtu si Muislamu au mtu hana imani kabisa ya dini, lakini pia duniani hajamdhulumu mtu, hajamkera mtu, hajamuudhi mtu, kajitahidi kuwa mwema, basi adhabu yake motoni haitakuwa sawa sawa na adhabu ya yule aliyefanya mabaya. Sio tumefahamiana? Kwa sababu ile motoni kuna adhabu ya madhalim, yeye atakuwa hayumo. Adhabu ya wezi, yeye atakuwa hayumo. Adhabu ya wasema uongo, yeye atakuwa hayumo. Kwa hivyo adhabu yake itakuwa ni ya wastani kuliko ya wale wengine, lakini si kwamba atakwenda kulipwa kwa vitendo vyake vyema. Habitat amaluhum, vimeporomoka vitendo vyao, havitakuwa na thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hawakuamini. Twende mbele.
Hal yujzauna illa ma kanu ya'malun.
Je, hawatolipwa isipokuwa yale waliokuwa wakiyafanya? Bila shaka manake watalipwa yale waliokuwa wakiyafanya. Bado muda gani mpaka adhana? Aya mbele inaanza na nini?
Wattakhadha qaumu Musa min ba'di.
Basi kwa leo tuache. Inshallah tusali, na kama kuna maswali.